Mifupa mikavu.
Ikatokea juu yake ngozi, ikaifunika juu yake,
Ndio.
Ikatokea na juu yake na ngozi tena ikaifunika ile mifupa kama ya kwako yalivyofunikwa leo.
Juu. Kabisa.
lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Lakini bado kulikuwa hakuna pumzi ndani yake.
Ndipo akaniambia, tabiri utabiri upepo. Mwanadamu akauambia upepo,
Sikia.
Bwana Mungu asema hivi.
Tulia hapo. Akashangaa, mbona nimeshatabiri lakini mifupa tayari, ngozi tayari, amen, mishipa tayari, lakini mbona bado wamelala hapa?
Ndio. Ndio. Right.
Ila wanaonesha tayari wamefumbua macho, si ndio?
Ndio.
Wananiangalia watu hawa, si ndio?
Ndio.
Lakini mbona bado wamelala? Kumbe walikuwa bado hawana pumzi.
Yes.
Ezekia akamuuliza Bwana, mbona hawana pumzi ndani yake? Bwana akamwambia mwanadamu,
Amen.
Hallelujah. Ndipo akaniambia, tabiri utabirie upepo.
Tabiria upepo.
Mwanadamu akauambia upepo,
Mwanadamu akamwambia upepo ambaye ni Ezekia, kaa katika mkao wa maombi, akamwambia upepo,
Bwana Mungu asema hivi. Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi,
njoo kutoka pande za pepo nne,
pepo toka pande za pepo nne. Upepo yani, anaposema
e pumzi,
Yes.
tabiria pepo itoke pande nne, ina maana upepo utoke pande zote nini?
Nne.
Ukikosa upepo si unajipepea?
Kabisa.
Upepo kumbe ni wa muhimu, eh?
Sana.
Kwa hiyo akamwambia ita upepo kutoka pande zote nne za dunia,
e pumzi,
eh?
ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Sikia.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi.
Haleluya.
Amen.
Umesikia neno hilo?
Ndio.
Akamwambia Bwana, mbona watu hawa tayari wana ngozi, wana nyama, wana mifupa, lakini mbona hawana pumzi ndani yao?
Lakini bado lala. Ndio.
Bwana akamwambia Ezekia, wewe mwanadamu, wewe, nasema na leo na wewe, nasema na leo na wewe Rosi, nasema na wewe Glory, nasema na wewe Sophie, nasema
Ndio. Kabisa. Ndio. Ya. Ndio.